Vizuri katika jina la Yesu. Mara tena ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina ujumbe ambapo Bwana ameweka ndani yangu, ambapo nataka kuuleta mbele zenu. Sababu kuna kitu moja ningependa kila mtu afahamu ya kwamba tumeitwa na Mungu. Ambia jirani yako tumeitwa na Mungu. Tumeitwa ili tufanye kazi yake. Na tukiitwa na Mungu tufanye kazi yake. Kila mtu ako na mambo ambaye anajiwekea, sitaweza kwa sababu ya hii, sitaweza kwa sababu ya hii. Kila mtu ako na kakitu kanamwambiaga siwezi. Kazi ya Mungu ni gani? Ni kuhubiri Injili, ni kuhubiria watu, ni katika tabia, ni katika maneno, ni katika maongeo, hivyo katika maombi, katika kujitolea na vitu zetu ili ziweze kufikia wengine ambao hawana msaada. Ni vyema sisi tuwe watu ambao wanaweza kusimama na kuwa kielelezo kwa wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. So ni vizuri sana kujua ya kwamba ukiingia katika kazi ya Mungu si kuangaliana, ni kufanya. Unajua mtu anaweza pewa, watu wanaweza pewa shamba walime. Zamani nakumbuka tulikuwa tunapewa shamba na mama yetu Muthoni, na majina mawili, Wangari ama Muthoni. Na tukipewa tulikuwa watoto wengi. Sasa sisi tuko watoto wengi, tuko 11 na Bwana asifiwe sana. Piga Bwana Yesu makofi. Sasa mimi ni wa katikati TM. Sasa tukipewa shamba kuanzia pale, Nyambura akagairwo hau, Wanjiru akagairwo haha, Ng'ang'a akagairwo haha, mwingine pale. Kila mtu afikisha wapi? Pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afikisha wapi? Pale. Na mwenye mimi nilikuwa ninalima. Jule nataka kuonyesha hata mimi niko mbele. Ninalima mpaka nafikisha wapi? Pale mbele namaliza. Nikimaliza umira ngathie ngĩmera atĩrĩrĩ, igũta. Ngathie ngĩmera nĩ igũta. Makarakara. Wanjiru akarĩra nginya gaikara thĩ. Kaiyũrĩte hĩndĩ ĩyo rũkũngũ nginya mũtwe. Tumegawiwa na mama yetu tulime. Na hivyo ndivyo Mungu pia ametufanya sisi wa Kristo. Tumegawiwa kazi kila moja. Wengine wamekuwa Yona, wengine wamekuwa Petro, wengine wamekuwa nani? Na inaenda unakuta ile kazi kila mtu alipewa, aliweka jembe chini. Hawataki kulima, hawataki kufanya hiyo kazi. Nami nimekuja kukuambia Mungu ametuita. Ambia jirani yako tumeitwa na Mungu. Tumeitwa na Mungu ili tufanye kazi, tuhubirie watu katika matendo yetu, katika tabia zetu, katika maongeo yetu, katika jina la Yesu. Na hatutahubiri tukiangaliana. Mimi nilikuwa ninalima bila kuangalia dada yangu, na nikimaliza naumia na icembe na kinyatha. Ngathige mathekagĩrĩra. Wewe ni lini utasema vita nimepigana ya imani, mwendo? Haleluya. Ni lini utasema kama Paulo, nimefukuza na hiyo chombo? Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka twende kwa neno la Bwana kwa haraka. Yaani sijui kama uko na Biblia. Yeremia 1. Yeremia 1 kuanzia 4 inasema aje? Dennis, soma haraka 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 kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana likamjia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii
kabla nimekuweka kuwa nabii.
wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana na Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Usiseme.
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Hebu fikisha hapo kwanza. Yeremia hapa anasema ameitwa na Mungu, Na baada ya kuitwa na Mungu, yeye anasema mimi ni kama mtoto, siwezi fanya, siwezi enenda, tondu andu manjũĩ mũndũ tangĩhota. Watu wananijua kama mtu hawezi, watu wananifahamu kama hata kuongea siwezi. Hivyo basi Bwana, naona kama sitaweza. Naye Mungu akarudi akamwambia Yeremia, sikia hapa, usiseme wewe ni mtoto, usiseme huwezi, maana utayazungumza yale ambaye nitakuambia, si yako. Wewe utasema yale nitakuambia, yako wachana nayo. Mimi ndio ninakutuma ili nikuambie vile utaenda kusema. Haleluya! Na wewe unasemaga aje? Nitangĩkĩhota pastor na kuja mbele ya andũ makĩnyonaga. Nani alikuambia? Hebu amua leo, eti utatoka pale sokoni utaanza tu haleluya mbili, ya tatu na ya nne, Mungu ataweka maneno ndani yako na utaanza kusema haleluya, na hata kampangilio kataingia. Kisha hapo chini ikasemaje, Dennis?
Verse 8.
Verse 8 inasema
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake,
Akanyosha mkono wake Mungu mwenyewe,
akanigusa kinywa changu.
Akamguza kinywa chake.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Nasikia anasema sasa nimetia nini?
Maneno.
Maneno katika kinywa chako ili uongee yale nitakwambia. Inaendelea inasema,
Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Sikia vile amefanywa. Kutoka hapo tupelekane. Kutoka hapo yeye vile ameguswa, ametolewa ile level alikuwa ya kujiona kama hawezi, ya kujiona kama yeye hataweza kuongea vyema. Ameguswa na Mungu katika kinywa chake ili atiliwe maneno yale atayazungumza, na hivyo basi anamwambia nimekupa urithi. Alafu inaendelea
ili kung'oa na kubomoa
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, haya na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona uvito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamii zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia mlangoni ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuzielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumbi miungu mingi, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viune, ukaondoke kuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Sikia hapa kwanza. Unasikia? Yaani Mungu amekupa kazi, na wakati amekupea kazi, wewe unakaa kama ule jamaa alikuwa katika birika. Amekaa pale miaka 38. Yeye akisema sina mtu, siwezi kuingia. Hata saa ile Yesu ameingia ili amsaidie, maneno yale yale amezoea kuyasema, hiyo ndiyo anaendelea kusema.
Ona rikinya rĩrĩa Jesu okire, bado anaongea ile wimbo ya zamani. Praise the Lord. Yeye angesema ni kweli nimekuwa hapa, nataka kupona. Huyu naye ameanza kuona akikumbuka gakikara mahinga na gukoneka ta gũtangĩoneka kĩndũ kũu kĩhoto. Umekosa kuelewa ya kwamba kuna Mungu huwa anabadilisha hali. Vile unaitwa hayo majina, anaweza badilisha majina yako akupe majina mengine mapya. Si vile watu wanakujua, si vile tunakuonaga, si vile tunakuitaga. Mungu anaweza badilisha. Wewe ukiamua, nitasimama na nifanye kazi ya Bwana, nitakubali kutumwa na uende. Maana Biblia inasema enendeni kote mkatangaze Injili, mkahubiri Injili, na wale ambao wataokoka wanafaa kubatizwa. Nasi tumeketi, tumekula, tumeshiba, badala kupeleka chakula kwa shamba tukalime, tunaendelea kuongeza. Siku nyingine tunaongeza, siku nyingine tunahubiriwa, tunakula, siku nyingine tunasikia wimbo tamu, siku nyingine tunaingia kwa maombi, na yetu shamba inangojea. Yeyote amekula ameshiba, ili apeleke njembe pale iende ikalimwe, nasi tunakula tu. No kuigua mahunjio mega, ni kusikiliza tu mahubiri mazuri, ni kusikia tu nyimbo nzuri, ni kusikia tu worship mzuri, lakini wakati umefika, sio kukaa tutakaa tena. Biblia inasema enendeni kote na mkatangaze Injili. Ni lazima tuondoke, ni lazima tusimame, ni lazima tuwaambie watu ya kwamba Kristo anarudi na ujira mkononi mwake, ili alipe yoyote sawa sawa na matendo yake. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanishika. Hapa Yeremia Ngai nĩonete ũyũ no ahote, no nĩ tondũ wa kwĩira gwake, maana yeye anaona yeye hawezi, yeye anasema sitaweza. Mpaka Mungu akamwambia kila Yeremia, kahaha maũndũ marĩa ũrĩaragia ti marĩa we ũrĩendaga. Utaongea yale mambo nitakwambia, si vile wewe unajua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hapa uliza jirani yako ama wewe ni mmoja wa Yeremia. Oh. Wakati umefika, lazima tusimame na tuanze kutangaza enough is enough. Mũirĩtu wothe, mwanake wothe, wakati wa kuhubiriwa unafika mwisho sasa. Mzee yoyote, kupimanga hiyo ujumbe ni ya level gani? Sasa ni wewe utaanza kuhubiri. Sema Bwana Yesu. Nataka kuoya guoko ni ũhoro waku. Sema Bwana Yesu, nimekubali neno lako, nitakubali kuhubiri na kutangaza neno lako. Hũrĩra rĩu Yesu. Vyema, tumeambiwa Yeremia alikuwa kama mimi, kama wewe. Lakini Mungu akamwambia wewe Yeremia, ngoja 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 ngoja. Kama pia kuja kidole ya Mungu ikaguza Yeremia katika mdomo yake. Kutoka hapo na akaambiwa, imagine amekaa hivi. Unasikia Yeremia, kutoka leo utaongea yale mambo nitakwambia. Mko hapo mnaona? Kutoka leo utaongea vile nitakwambia. Na nimekutakasa na hautapingwa na hautazuiliwa. Unasikia? Haleluya. Ngai nĩatũhete wĩra ili tuambie watu mbinguni kuna mahali. Lazima tutangazie watu eti kuna mbinguni ambao tunaelekeaga. Hatutaenda Nairobi, hatuendi Mombasa, hatuendagi Amerika, hatuendagi US, tunaendaga kwa Baba mbinguni. Na ili tufike pale ni lazima tulime shamba, maana shamba imemea mishege, maigoya, nyeki, thangari. Tuingie twende tukalime. Praise the Lord. Wakati wa kukaa starehe kanisani unafika mwisho. Hey, imefika mwisho kukaa starehe.
Yana sermon inaendelea vipi? Eti baadaye useme yeye yenyewe na preach. Yeye huwa na preach. Ni sawa. Na wewe utapreach lini? Ondokeni, wacheni tukahubiri Injili. Lazima tuamke na tuanze kusema tutaondoka na watoto wetu. Haleluya, haleluya, na vitu zetu pamoja, tutangaze Injili. Si wakati wa kuangalia testi na hii. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananiambia anasikia mwito wa kwenda kuhubiri mahali fulani, lakini hana instrument. Nikamwambia enda the way you are, vile ulivyo, vile kanua ile neno unaenda kuhubiri si yako, ni ya Mungu. Na akiona unateseka ukihubiri na mdomo peke yake, ataleta microphone. Yeye anakuwa na microphone. Ondoka. Akakuja kanisa tena. Wakati Mungu aliona hanisikii nikimwambia, kanisa nai Mama Jemima huko wapi? Mimi nilikuwa na vyombo pale. Tulikuwa tunahubiri hivyo na sauti peke yako. Unahubiri na hakuna paka madhabahu kama hapa. Walevi wakikuja wanajiendea haja kidogo, hii inatiririka mpaka mahali niko. Ni mtu anasema, mimi naweza taka kuwa pastor kama wewe. Tumetoka mbali Bwana. Na hatujafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekufanya leo kuwa mji wenye boma.
Haya, chukua mkono hivi. Hebu soma kama umeinua mkono ili wasikie ndio wanaambiwa. Hebu rudia maana.
Nimekufanya leo, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
na nguzo ya chuma
na nguzo ya chuma
na kuta za shaba
na kuta za shaba juu ya nchi yote, hata kama Kabazi, Kenya, dunia yote,
juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda
na juu ya wafalme wote wa area yoyote utakuwa,
na juu ya wakuu wake
na juu ya wakuu wote, aidha wa serikali ama wa dini, wa kirepagani, wa nguo gani, uko juu yao. Halafu
na juu ya makuhani wake
na juu ya makuhani yote, hakuna mtu ataweza kukulaani ukiendelea kuhubiri na kutangaza. Sema amina.
na juu ya watu wa nchi hii,
Na juu ya watu. Haleluya. Omba ya mothe meli, chukua yote mbili. Na juu ya watu wa nchi hii yote. Imagine Mungu amekupatia, alafu
nao watapigana nawe,
nao, sikiliza, usifikiri hapo ni Blue Band peke yake. Haya, nao watapigana na wewe.
lakini
Hey, hey. Ati lakini haitakuwa aje?
hawatanishinda,
Hawatakushinda. Piga Bwana Yesu makofi. Hey! Aha.
maana mimi ni pamoja nawe,
Nondo niĩ ndĩ hamwe, wacha nitafsiri. Nondo niĩ ndĩ hamwe nawe, nĩguo Ngai aroiga, nĩgetha ngũteithie na ngũhonokie.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Hey, praise the Lord. Aroiga atĩrĩrĩ, Ngai wa matu-inĩ, atĩ we nĩagwĩtĩte, atĩ we wĩ wa goro. Nĩwe ũraga kũmenya atĩ wĩ wa goro, nĩ ũbatarĩte kũmenya wĩ wa goro, na Ngai arenda ũkĩre rĩu uanze kufanya kazi yako. Chukua godoro ya starehe, chukua blanketi za joto ili ukae chini. Ni vyema kusimama na kuanza kusema, hata watu wote wakikataa, mimi nimekubali na nitasonga mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ati andũ nĩmegũgũkĩrĩra, watu watakuinukia, watu watakusema, watu wataongea, hata wengine watafanya madharau, lakini Mungu amesema hawatakuweza, hawatakuweza. Are you believing with me please? Hawatakuweza. Ona magũkĩrĩra, haleluya, ona mangĩgũkĩrĩra matigũkũhota. Hey, unajua unaweza pigwa hata na wale mnahubiri na wao. Ndio huo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale mko na wao, ona ashirika uko nacio nĩ mambĩrĩria gũkunyana na muma ngwatanĩro. Biblia inasema wewe usiogope hata wakikuinukia kũwa marĩgũa magũtiga ũrũgamĩte.
Mimi nishaona watu wamejaribu kuniinukia, ni wao wanaangukaga, sio mimi. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi
wangu yu hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kwa sababu wewe naitanishwa na Kingdom Seekers. Message zenye Mungu ameweka ndani yangu nowadays. Alitokea siku ngapi? Mara tatu. 3 times. Wakati corona ilikuweko. Akaniambia anataka kufanya, yeye anachagua watu wake. Na nimerudia hii mara kadhaa. Anachagua watu Mungu mwenyewe. Wale watahubiri na wale watapeleka, wale yani wacha nitumie lugha nzuri. Wale ambao anataka kufanya kazi pamoja na yeye wakati huu wa revival. Watu wanaangalia revival wanashindwa. Miti kile ule ikoragwo ri, barabara no iria ri, kampeni no iria ri, chibo no uria ri. Arĩa megwĩtĩkĩra. Aliniambia anachagua, ana point huyo. Niliona malaika anaenda usiku. Kwa hii nyumba anaruka anaenda ingine. Hata wengine ni wachungaji wanarukwa. Sababu anaangalia ni nani. Wengine wanakuwa kama Yeremia. Wanarukwa. Anataka kutafuta watu ambao watahubiri all over. Ndio nakwambiaga toa mentality hapa thara ini guku mbembe-inĩ. Mimi kama unasikia toa mentality huku. Ngai no agũtware Canada. Kienda huku sikuangalia ile saluni inakuwa smart. Hapana. Naenda kuhubiri. Yaani ndani yako unasikia ndani yako kuna Mungu. Nataka watu waonje huyu Mungu niko na yeye. Nataka rugama haria warugama kuhunjia tia kwambia gwiciria. Icigo cingĩthira, ingĩrigwo ũrĩa nguga, ingĩnoga, ingĩmea ya kuga ameni. Wachana na wao. Wewe anza tu kazi. Mungu atalete hayo mambo baadaye. Nani alikuwa na uoga kama mimi? Nani? Angalia ninahaibika. Lakini Mungu amekuita. Ambia jirani yako Mungu amekuita. Si ati unahubiriwa kila siku. Ndakuhunjirie nayo ũgathiĩ ũkahunjie. Kama wewe hutaweza kuhubiri. Hiyo mali yako unaona kama sasa tunaanza sasa mambo hiyo mnasikia. Lakini itawekwa hapa kitambaa. Nikihubiri hivi mnaona. Mkitaka kuangalia mimi sawa, mkitaka kuangalia pale mnaona. Mimi nahubiri hapa, wewe utahubiri namna gani? Si huku unaenda kwa ushirika, anza kuangalia jirani, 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 rafiki. Anza kujifunza na hao majirani hivyo hivyo kabla uende sokoni, nigetha ndugathiĩ harĩa wambĩrĩrie gwĩka ta mũndũ ũtaranyita maũndũ. Anza na majirani kuhubiria na maisha yako iwe sawa, uonekane ukiwa sawa. Yeremia alikuwa tu hivyo, Mungu akamkuta. Na mimi nimekwambia usingojee Mungu akuje sasa. Mimi Mungu ndiye ameniambia nikwambie. Ujue Mungu anakupea kazi na amekupea kazi. Ni juu yako ujue kama utakubali kusimama kana wira waku ni kũrora mehia ma andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndehumbaga, nona rĩu ona blouse ĩyo ĩkĩrĩte. Nĩkĩ? Achana hiyo maneno. Achana hiyo mambo. Ngai aroiga e hamwe na ithuĩ kinya marigĩrĩrio na nĩ egũtũteithia, atatusaidia, atatushika na mkono, atatuongoza. Najua mimi ni housewife. Housewife wanahubiri zaidi kuliko watu wote. Hata mara wakakunywa chai wahubirie. Wale unatuma dukani tathiĩ ũngĩrĩre rĩrĩ, ũngĩre iria rĩa mwana muhubirie. Najua nakuwa full time kazini, mimi nakuwa busy huko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyie hivi. Tumetoka hii maneno ya kukaa tu kungojea Jumapili kuja kanisani tusikie vile Mungu anasema. Uko tura wira gukinya ri, tusimame. Kila mtu asikie kuna kitu nitafanya. Ukishindwa kufanya kule nje, utaweza kufanya hapa kanisani. Ukishindwa hapa, utaweza kufanya nje. Hubiria watu kiwaletaga Jumapili tunaona mimi nilihubiriwa Tunataka kusikia ushuhuda ya watu, si ati mtu alikuwa amefanya nini hata wakupona ni sawa, lakini sana sana sasa wacha tusikie niliokoka kwa ushirika, niliokoka tukienda sokoni, niliokoka tukienda dukani, niliokoka tukienda Nakuru. Yaani unasikia kuna mtu kwa gari ukiingia. Na wakati ninakumbuka nikimalizia, ili nikuja hapa nilikuwa nimewekwa kitu na Mungu na nitawaombea tafadhali. Nilikuwa naenda hata kwa kinyozi mahali hata tukiwa na